Ndugu zangu, kama mnaona, utagundua siku hizi nafasi hizi za kisiasa zimekuwa kama biashara. Mtu unasikia anaacha kazi ya ualimu, fundisha watu, anakimbilia kule kwenye siasa. Kwa nini? Anajua atapata hela. Mtu yuko tayari kutumia mabilioni kuhonga watu ili apate nafasi. Atakuja hapa atatuambia, oh, mimi niko tayari kuwatumikia yeye na maneno mengi chungu nzima na kadhalika, lakini kwa kweli ni biashara. Ndugu zangu, katika taifa letu tumeshuhudia matumizi mabaya ya nafasi na kukosekana kwa uzalendo. Mambo haya na mengine yamesaidia kupuuzwa kwa haki na kutufanya sisi Watanzania kuwa wasindikizaji katika mambo mengi. Haki imepuuzwa. Leo unakwenda hospitalini ili uhudumiwe, lazima tutoe kitu kidogo. Ukitaka jina lako liitwe mahali fulani, watu wanakuangalia kwenye mikono, umetoa nini? Ndugu zangu, tabia hii ya namna hii imefanya haki iondoke na hivyo dhambi kutawala katika maeneo mengi. Na unajua, kwa kuwa Mungu wetu ni wa haki, Mungu ameondoka katika mambo mengi katika taifa letu. Ndugu zangu wapendwa, mfano wa Sodoma na Gomora, kama wangekuwepo hata watu 10 tu ambao wangetenda mambo kwa haki, basi Sodoma na Gomora ingepona hukumu. Lakini kwa sababu hawakuwepo, ndio maana wameangamia. Ndugu zangu, nataka kusema nini hapa? Nataka kusema tukipuuza haki kwenye taifa letu, na leo somo la leo linahusu taifa, sio familia, taifa. Tukipuuza haki katika taifa, taifa letu litaangamia. Na hata sasa mambo mengi yameshindikana katika taifa hili kwa sababu ya kupuuzwa kwa haki na kupungua kwa watu wenye hofu ya Mungu. Badala yake rushwa, wizi, utekaji, kupotea kwa watu ndiko mambo yanayotawala siku hizi. Na unajua watu wamebaki kuiba tu amani. Na nataka niwaambie ninyi watu wa Mungu, amani ni tunda la haki. Kama haki haitendwi na amani haipo. Hata kama watu wamekaa kimya, lakini kimoyomoyo wanaumia. Lakini haki ikitendwa, kila mtu akasimama na kutenda haki, amani itakuwepo, furaha itakuwepo katika ngazi zote, iwe ni kwa familia, iwe ni kwenye jamii, kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye taifa. Ndugu zangu, haki imekosekana, na kwa sababu hiyo kiwango cha uadilifu kimeshuka sana. Na ndio maana leo watu hawaoni aibu kuiba. Hawaoni aibu kuiba. Unasikia mtu amepewa nafasi ya kuongoza ofisi, kitu cha kwanza anachofikiri, anaanza kufikiri kuiba. Wala afikirie hata atahudumiaje watu, anaanza kuiba. Na mambo haya, ndugu zangu, yanaleta aibu.
Wewe fikiri mtu amekwenda hospitalini anahitaji kutibiwa, lakini badala ya kutibiwa ili atibiwe anaombwa rushwa. Na siku zote tunafahamu ndugu zangu, hospitalini ni mahali pa faraja sana kwa mgonjwa, ni faraja, lakini badala yake anaombwa rushwa ili atibiwe. Aibu, aibu. Ndugu zangu, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote.